Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na maoni ambayo yametolewa kutoka kwa moja kati ya wadau ambao waga wanatoa maoni yao mara kwa mara siku hizi, hususan katika nyanja hii hapa mpya kabisa ya burudani, ambaye huyu hapa bwana si mwingine bali ni Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi bwana amefunguka mambo mazito kweli kweli kwake Diamond Platnumz baada ya Diamond kununua gari ya pili ya aina ile ile, yani zote zinafanana, aina ni ya Cadillac Escalade ambazo ni moja kati ya gari ambazo wenyewe Wasafi huku katika page zao ambazo zinasupport kazi zao wameisifia sana na kudai kwamba ile ni moja kati ya gari ambazo zina hadhi kubwa kiasi kwamba hata rais wa Marekani wa zamani Donald Trump alikuwa akiitumia kutembelea huko Marekani. Lakini pia vile vile sasa hivi pia kuna Cadillac Escalade nyingine ambayo ni model nyingine tofauti kabisa inaitwa The Beast ambayo anatumia pia kutembelea Joe Biden ambaye ni rais wa sasa hivi wa nchi ya Marekani. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, watu wengi sana wamekuwa wakizisifia gari hizo aina hiyo ya Cadillac Escalade, na nilikutajia jana hata listi ya baadhi ya wasanii wakubwa, watu mashuhuri duniani ambao wanamiliki wakina Jay-Z, Dr. Dre, Justin Bieber na wengine wengi ambao wanamiliki gari hizo aina ya Cadillac Escalade. So Diamond amenunua mbili na sasa hivi anazo pale, ambapo moja ile ya kwanza watu walikuwa wanadai na walimsema sana vibaya na kudai kwamba gari ile bwana ni kwamba alinunua kutoka kwa mtoto wa Bakhresa, Omar Bakhresa. Kwa hiyo ni second hand, kwa hiyo watu wameipondea na kusema kwamba ni gari used, na pia vile vile haina gharama kubwa kwa sababu ni ya muda mrefu, na pia vile vile amenunua kutoka kwa mtu. Lakini sasa Diamond ameshusha nyingine, na kwa mujibu wake mwenyewe gari inaonekana kama vile imeshushwa katika container na imeshushwa pale nyumbani kwake Mbezi Beach ambapo amepanga, na gari hiyo sasa hivi ipo pale ndani kwake katika parking yake pale Diamond Platnumz Mbezi Beach. Sasa basi watu wameanza kuzungumza, lakini watu wakaanza kukumbushia kwamba ikumbukwe tu kwamba hii sio gari ya mwisho, kwa sababu hata Baba Levo naye ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anadai kwamba watu waanze kuhesabu muda, yani ile sio gari tuseme kwamba eti ile ndio gari ya mwisho kununua, kwamba atakuwa Diamond ana Cadillac Escalade mbili, BMW pamoja na zile Range Rover pamoja na zile Toyota zile nyingine. So ni kwamba inasemekana kwamba kile kitu ambacho alishawahi kukizungumza moja kati ya wahasibu, namzungumzia mhasibu wa WCB ambaye anafahamika kwa jina la Don Fumbwe, ni kwamba alishawahi kuweka wazi na kudai kwamba Diamond bwana anakuja na gari nyingine tatu, ukiachana na ile Cadillac Escalade ya kwanza kabisa ambayo ni Mobile Office 1, basi kuna nyingine ambayo tayari imeshakuja kweli, kitu ambacho alikisema kweli kimetokea. Kwa hiyo hii hapa nyingine imekuja na ambayo ni Cadillac Escalade Black Edition 1, na pia vile vile sasa alisema pia nyingine inayofuata baada ya hapo si nyingine bali ni Rolls Royce ya 2021, na hicho ndio kitu ambacho hata Baba Levo naye pia amezungumzia na kusema kwamba watu wahesabu muda, kuna gari nyingine tena inakuja ambayo ni gari ambayo tokea Diamond alikuwa anaizungumzia tokea mnamo mwaka 2016 kwamba anataka kununua Rolls Royce. Basi ndio hiyo gari ambayo inakuja sasa hivi, ni Rolls Royce ya mwaka huu hapa, yani the latest ya mwaka 2021. Juma Lokole naye pia amesema the same thing, kwamba Diamond anataka kununua Rolls Royce ambayo hii hapa ni Rolls Royce Ghost ambayo amedai kwamba ni ya mwaka 2021. Kwa hiyo hivyo basi watu waendelee ku count down muda, yani waendelee kuhesabu muda, yani siku sio nyingi kabla watu hawajaizoea hiyo Cadillac Escalade iliyokuja, basi wajue tu kwamba Mondi anataka kuileta Rolls Royce mpya kabisa ya mwaka huu hapa 2021. So hizi hapa Rolls Royce bwana ziko nyingi, kuna Rolls Royce Phantom, kuna Rolls Royce nyingi za model tofauti tofauti, lakini hii hapa ambayo inakuja ni Rolls Royce ambayo inafahamika kwa jina la Rolls Royce Ghost. So tumepita katika kurasa tofauti tofauti za mitandao. Ni moja kati ya gari ya Isaki, ukweli huwaga zina muonekano mzuri sana, na kwa mwaka huu hapa 2021 tumeipitia tuone kwamba the latest Rolls Royce price yake ni shilingi ngapi, ambapo baadhi ya watu tayari wameshaanza kuzimiliki hizi. Kwa hiyo basi tumechunguza tuone kwamba zinakwenda kwa shilingi ngapi. So bei ni kwamba bei yake ni dola 311,900. Dola ya bei yake, price yake ni laki tatu na elfu 311,900. Hizo ni dola za Kimarekani ambao ukipiga kwa mahesabu ya haraka haraka kwa pesa za Kitanzania, ukikumbuka tu kwamba dola moja ni sawasawa na 2300, basi inakuletea bei yake ni kwa pesa ya Kitanzania Rolls Royce Ghost ambayo anataka kununua Diamond Platnumz ya mwaka huu hapa 2021, yani the latest, itakuwa na gharama ya shilingi milioni 717,370,000, milioni 717,370,000, almost billion. So hiyo ndo gari ambayo ananunua mtu mzima Diamond Platnumz. Na kwa hiyo watu wengi sana sasa hivi wanaisubiria, yani watu wametulia wanataka kuiona hiyo Rolls Royce Ghost kwa sababu inaonyesha kama vile Diamond ameamua awe anafanya kweli sasa, kutokana na tulishazoea kwamba alikuwa anazungumza tu alafu vitendo hakuna, basi anapita mule mule. Kwa hiyo Cadillac Escalade mbili zimeshashuka sasa, watu wanaisubiria hiyo Rolls Royce Ghost. So ukiachana hayo yote sasa tunarudi kule mwanzoni kabisa kama nilivyokuambia kwamba tunataka tuzungumzie issue ambayo ameisema Mange Kimambi. Mange amekandia ile gari ya Cadillac Escalade ambayo ni ya pili sasa hivi amenunua kwa mkupuo Diamond Platnumz. Sorry. So Mange amesema kwamba guys, magari ya Cadillac ni magari ya kawaida mno hapa Marekani. Yani hapa Marekani Cadillac ni sawa tu na ma VX huko Bongo. Ni magari ambayo hayana status kabisa, yani hata mimi dada yenu siwezi kununua hiyo gari ya dai hapa nikajitamba. Nitachekwa na wajanja wanaozijua hizo gari hapa Marekani. Sio kama nasagia, I want him to do well, ila kama anataka kushindana na wa Nigeria inabidi apande juu zaidi. Cadillac sio gari ya kuringia kwamba ni mtu tajiri hata kidogo. Bongo Cadillac sio gari ya kuonyesha kiburi cha pesa, especially kama ya used ndo hazina thamani kabisa. Siku akishusha gari ya maana Bongo, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kukubali na kumsifia, ila kwa hapa bado anatembelea level za kawaida mno, ila kibongo bongo yeye ni tajiri, ila wa Nigeria hapo, kwa Nigeria hapo bado sana. Mfano mdogo tu ni kwamba ashushe G-Wagon 2021 hapo Bongo. Ngoja kwanza kidogo ni pause hapa. Ukizungumzia G-Wagon, G-Wagon ni zile Mercedes zile ambazo zina muonekano kama wa Range lakini ni zinatengenezwa na Mercedes Benz. Ni moja kati ya gari ambazo kuna G-Wagon, kuna Brabus, lakini ukizungumzia G-Wagon, hizi G classes ni waga ni gari ambazo za gharama mno. Wanatumia watu kama wakina Quavo, bila kumsahau Justin Bieber. Hata huko Marekani kwenyewe sio kwamba kila mtu anaendesha hii gari. Hata mimi mwenyewe pia ni my dream car, iwapo kama siku nikitusua nitashusha G-Wagon. So Mange amesema kwamba iwapo kama Monde anataka kujionyesha kwamba yeye ana pesa anunue G-Wagon. Alafu akaendelea kusema kwamba mimi mwenyewe nitaposti hapa nimpe shikamoo, yani hata hana haja ya kufika huko kwa Rolls Royce ya mwaka 2021 kama wakina Davido, maana huko ni parefu mno. Ashushe kitu cha Ferrari brand new 2021 wanachoendesha wakina Wizkid na Burna Boy. Yani hata sisi haters itabidi tukubali tu kuwa dogo ana hela ndefu, ila kwa hizi Cadillac ambazo tunazijambia hapa Marekani na hata mabwana zetu wabeba boksi wanazo, tunaona bado hatumsomi. So hicho ndo kitu ambacho Mange ameandika. So obviously tunaweza kusema kwamba ameandika kitu ambacho ni fact, alichosema ni kweli kabisa. Of course tunazijua gari za gharama bwana, tunazijua G-Wagon kama hivyo alivyosema, kuna Rolls Royce, kuna Ferrari, kuna Bugatti. Hiyo ndo to the maximum, yani ndo unaonekana kweli wewe mtu una pesa. Ukishusha Bugatti utakuwa ni labda ndo mtu wa kwanza hapa Afrika, kwa upande wa huku kusini mwa jangwa la Sahara. So ukija tena ukizungumzia gari nyingine ya thamani, ukiachana hizo Rolls Royce, kuna hizo G, ukiachana Rolls Royce G-Wagon, kuna gari kama vile Maserati, kuna gari kibao ambazo zinaonyesha kweli ziko on the map. Ukizungumzia Cadillac ni gari fulani hivi ambazo watu waga wajali sana. Weka maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na ku replay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.